Twaijenga mimi nawe thamani ya mapenzi ndani ya ndoa.
Karibuni katika mada ya leo ya TUONGEE Ndoa. Leo tutaangazia kisa kimoja cha mwanandoa aliyeiepuka talaka baada ya kuitafuta kwa muda mrefu. Dada mmoja aliyedhamiria kuomba talaka kwa mwenzi wake. Dada huyu alipoteza hisia za penzi kwa sababu alizoamini hazisuluhishiki, hasa kutokana na marumbano na migogoro ya mara kwa mara katika ndoa yake. Hivyo siku moja akampigia simu kaka yake akimweleza kuwa anataka kutarakiana na mume wake na hakika anataka apate uchungu sana. Kimsingi kwake talaka ilikuwa ni njia ya kumuumiza zaidi mwenzi wake. Katika hali ya kushangaza, kaka yake akamwambia hilo ni jambo zuri, nitakueleza namna ya kumuumiza haswa kihisia. Akamwelekeza kuwa hatua ya kwanza, anza kufanya kila uwezavyo kuhakikisha unamfurahisha mumeo, yani mfanyie vitendo vya ukarimu, ongea naye kwa heshima, muonyeshe upendo, usimlalamikie kwa chochote kile ila mstahi tu. Baada ya muda atagundua wewe ni mtu sahihi zaidi kuwa naye katika ndoa, atakupenda sana na kuwa na hisia kali na wewe za kimapenzi. Kaka yake akaendelea kumwambia, ukishakamilisha hatua hiyo nipigie tena ili nikupe hatua ya pili kutimiza lengo lako la kutaka talaka. Baada ya miezi kadhaa kupita, kaka akaona dada yake yuko kimya, hivyo akaona ni vyema kumjulia hali. Katika maongezi hayo ya simu, kaka akamuuliza dada yake kama je, amekamilisha vyema ile hatua ya kwanza. Dada akamjibu, naam, nimeikamilisha vyema tena kwa mafanikio makubwa. Kaka yake akadakia, akamwambia sasa uko tayari kwa hatua ya pili. Hatua ya pili ni kumwomba talaka, na ni kipindi hiki pekee ambacho kitamuumiza sana hisia zake, kwa sababu tayari amesharudisha hisia zake za penzi kwako. Dada akang'aka kwa mshangao mkubwa akimuuliza kaka yake, he, nimwombe talaka mume wangu? Huku akionyesha kutoridhika kabisa na hatua hii ya pili. Dada akasisitiza, kamwe siwezi tena kuomba talaka, nampenda sana hivi sasa mume wangu, naye ananipenda sana. Hisia za penzi letu ni kama zimezaliwa upya. Hakuna namna yoyote ile tunayoweza kuachana kwa sasa, na wala siwezi kabisa kamwe kuifikiria tena talaka. Kaka yake akadakia tena akamwambia, swadakta, huo ndio ukweli niliotaka uuthibitishe mwenyewe kwa maneno na matendo, ukweli ambao kwa bahati mbaya sana wanandoa wengi hawaujui au wanaupuuzia. Mungu anasema chagua kupenda, usichague talaka. Akamweleza dada yake, unaweza kufanya rejea katika maandiko matakatifu, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 au Yohana sura ya 15 mstari wa 17 au Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. Msingi huu katika maandiko matakatifu huleta utofauti wa kipekee sana. Kupendana ilikuwa kusudi na kiapo mbele ya Mungu. Hivyo ni wajibu wetu wanandoa kuutekeleza wajibu huu. Si rahisi kama ilivyo katika kuizungumza. Ukweli ni kuwa inahitaji kutia juhudi. Yatupasa kuchagua kutia juhudi katika kupendana. Daima kutakuwa kuna matatizo ya hapa na pale, ndio uhalisia wa maisha ulivyo. Tunatofautiana kimitazamo, tunatofautiana uwezo wa kufikiri kwa kina, tunatofautiana mguso na mwemko wa hisia zetu. Hivyo kutofautiana ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Mkichagua kupendana, hakika vipindi vya kutokuelewana vitakuwa ni vichache na vipindi vya furaha na amani, upendo vitakuwa vingi zaidi katika ndoa. Ningependa kuhitimisha mada hii ya leo kwa kuwakumbusha wanandoa, ni lazima kuchagua kupendana, ni lazima kutia juhudi katika kupendana. Mungu awabariki nyote, ndoa ziwe baraka na furaha hata katikati ya magumu yote tunayopitia.